Jamani, habari ya sasa hivi? Mimi naitwa Silinde, naibu waziri wa kilimo. Nimekuja hapa kwenu leo kwa maelekezo ya mbunge wa jimbo la Rombo, Mheshimiwa Profesa Mkenda. Yeye ndo amesema bwana, lazima ufike huko, na nikifika huko nije na majibu ya mradi huu unakamilika lini. Leo tungeweza kuwa naye hapa, lakini kuna kikao cha baraza la mawaziri kinaendelea kule Dodoma, kwa ndio maana ameshindwa kufika eneo hili. Lakini kitu kikubwa ambacho nyie watu wa Rombo mna bahati, mna mbunge mfuatiliaji sana. Na safari hii mimi ni mara yangu ya tatu kufika hapa Rombo. Mara ya kwanza nilikuja kama naibu waziri ofisi ya Rais TAMISEMI, nikazungukia miradi kibao hapa ya mashule na nini. Mbunge wenu alinisukuma nikafika hapa. Mara ya pili nilikuja kama naibu waziri wa mifugo na uvuvi. Tulienda wapi kule kwenye bwawa la samaki ambalo nafikiri na hela tayari mmeshapata. Naona safari hii kashaona nimeingia tu kilimo basi faster, yani yeye anadaka faster. Kasema bwana lazima ufike. Kwa nikaona kwa heshima kubwa ya mbunge wenu nikaona nifike nije nijionee hapa. Kwa sababu moja wa mpango tulionao sisi Wizara ya Kilimo chini ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha kwamba tunabadilisha mtazamo kwenye kilimo kutoka kilimo kinachotegemea mvua kwenda katika kilimo kinachotegemea maji. Kwa sababu kilimo kinahitaji maji, hakihitaji mvua, kinahitaji maji. Hata kama kungekuwa na ukame, lakini maji yakiwepo tutavuna. Lakini bila maji ni hamna kitu. Ndio maana kuna maeneo hata wakati wa kiangazi wanavuna na maisha yanaendelea. Hata mahindi tunakulaga wakati wa kiangazi. Sasa imekuwa ni tabia ya sisi wa Tanzania ya muda mrefu kutegemea mvua. Kwamba tunasubiri msimu wa mvua ndio tufanye kazi. Alafu kuna miezi mitatu, minne mpaka mitano tunakosa shughuli ya kufanya. Sasa Mheshimiwa Rais akatuelekeza kwamba anachotaka ni kuhakikisha kila Mtanzania anashiriki katika shughuli za uzalishaji mali katika mwaka mzima. Yaani mvua ikiisha unaendelea na kilimo kingine. Kwa hiyo kama ukilima mahindi wakati ambao ni wa kiangazi unabadilisha mazao, unaweka nyanya, unaweka vitunguu, kwa sababu maji yapo utavuna. Kwa hayo ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Sasa huku Rombo tuna mradi mkubwa ambao hapa afisa hapa amejaribu kuuelezea, mradi wa matone ambao katika sehemu ya mradi ni pamoja na kuweka lining. Lining ni kama makaratasi fulani ya nylon ambao yanazuia maji yasifanyeje, yasituame. Hizi zilikuwa zile staili za kizamani, lakini bila kuweka lining hapa, maana hata ukijaza maji baada ya siku tatu nne utakuta maji yote yamefanyeje, yameisha. Kwa hiyo niwathibitishie hilo jambo litakwenda kutekelezeka. Tutaweka lining, mtaweka maji ambayo mtayatumia katika mwaka mzima. Na kukamilika kwa mradi huu kutasaidia zaidi wakulima wengi zaidi, sababu kiwango cha maji ni kidogo, na kiwango cha maji kikiwa kidogo, hata sehemu ya wewe kulima inapungua vile vile, si ndio jamani? Lakini ukiwa na kiwango kikubwa cha maji, maanake hata wigo wako wa kulima unaongezeka. Ndio maana hata sasa hivi tangu serikali ya awamu ya sita ilipoleta ruzuku katika pembejeo zetu za kilimo kama mbolea, umeona hata rai ya wananchi kuongeza kasi katika uzalishaji kwenye mahindi huko imeongezeka maradufu. Maanake sasa hivi nchi yetu tumezalisha mahindi sio mchezo, kwa sababu mtu alikuwa analima eka moja kwa sababu mbolea ilikuwa 140,000. Sasa serikali imeweka 70,000, Kwa mwananchi analipia 70,000. Kwa mwananchi katika ile eka moja alikuwa analima mwaka jana kwa 70,000, anaona alime eka mbili. Kwa sababu gharama inakuwa ni karibu inafanana. Kwa hiyo tunataka kufanya hivyo katika maeneo yote nchini. Kwa hiyo hii miradi ya umwagiliaji tunafanya kila mahali. Na hapa kwenu mtaupata. Sawa jamani? Kwa hiyo mimi tu niwaombe tu muendelee kumuunga mkono mbunge wenu, kwa sababu ni mtu ambaye anafanya kazi na nyinyi wenyewe mmeona ni mtu wa kazi, mtu ambaye anaaminika, sio muongo. Kwani Profesa Mkenda ni muongo? Sio muongo kabisa. Na anajua nini anakitaka kwa wananchi wa Rombo. Sasa unajua na nyinyi wananchi wa Rombo wakati mwingine mnachaguaga maneno tu. Yaani mkiletwa maendeleo sana mnataka maneno, si ndio bwana? Acheni hizo mambo bwana. Chagueni watu wa kuleta maendeleo. Chagueni watu wenye maono ya kuwapeleka mbele. Na mtu sahihi kwa wakati uliopo, hamna lugha ya kubuguza, ni Profesa Mkenda kwa sasa hivi. Kwenye miradi mingine nyinyi wenyewe ni mashahidi, kwa sababu miradi ni mingi sana aliyofanya katika kipindi chake.
Kweli.
Mingi sana. Sasa kama ameweza kufanya mingi mpaka kwenye kilimo, mpaka kwenye mifugo, nyinyi huku leo tu mnataka kuhangaika na kuvua samaki, mnataka mabwawa ya samaki. Mngesema hayo mambo tungewaachia watu wa labda wa kanda ya ziwa huko, maeneo ya pwani. Lakini mbunge wenu anahakikisha kila kinachowezekana sehemu moja basi na Rombo kipatikana. Kwa hiyo ni mtu makini sana. Kwa hiyo mimi sina maneno mengi, nimekuja kujishuhudia ili tuanze utekelezaji.